20. U mwendo gani nyumbani? Mlimani 2020. U mwendo gani nyumbani? Siwasikii watu wa Mungu, siwasikii. Mlimani 2020. U mwendo gani nyumbani? Tunamshukuru Yehova kwa kutupatia tena siku nyingine ambayo tumekuja kujifunza neno la Mungu. Japo kumekuwa na mibaraka ya mvua, lakini bado Bwana ameruhusu muda huu umeme uendelee kuwepo ili watu waendelee kujifunza neno la Bwana. Haleluya. Ninawashukuru rafiki zetu wanaotufuatilia toka mbali, ninawakaribisha, karibuni na muendelee kufuatilia kadri tunavyoendelea kujifunza neno hili takatifu. Mtuwie radhi kwa jana, kwa sababu tulipotea hewani wakati somo likiwa linaendelea kwa sababu ya changamoto za kimtandao. Tumepokea meseji nyingi watu wakituuliza, mtuwie radhi, tulipata kidogo changamoto ya kimtandao. Na hivyo ninawasihi tuendelee kuombea mikutano hii kwa nguvu zaidi, maana ndio kwanza tu wiki ya kwanza, tuna mengi ya kujifunza. Basi jana tulijifunza tukaona ya kwamba Mungu aliandaa mpango maalumu wa kumkomboa mwanadamu. Badala ya amani kukosekana kati ya mbingu na dunia, Yesu Kristo yeye alijitoa kufanya amani kati ya watu wa dunia hii na mbingu. Haleluya! Na hivyo mpango ule uliuhusu Mungu mwenyewe kuvaa uungu, kuvaa ubinadamu na kuuvua uungu ili alipe gharama ya sheria iliyokuwa inadai ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Na hivyo Yehova mwenyewe akachukua mauti, tena mauti, mauti ya aibu, mauti ya msalaba. Lakini tukaona katika mauti ile ushindi ndio ulipatikana. Haleluya! Maana katika Waebrania sura ya 2 neno linasema ili awaache huru wale ambao kwa sababu ya hofu ya mauti walifanywa watumwa na Ibilisi, na kwamba kupitia mauti yake Kristo alimaliza yote msalabani. Na hivyo tukaona katika Waefeso 2 fungu la 15 ya kwamba Kristo kwa kufanya hivyo, kwa kuja kumkomboa mwanadamu, aliwapokonya nguvu zao mapepo, mashetani, vinyamkela, majini, wote wamepokonywa nguvu zao. Haleluya! Lakini pia aliwafanya kitu cha fedheha, aliwadhalilisha hadharani, wakaonekana hawana maana, akawaburuta. Ninapenda Biblia inatumia neno akawaburuta katika msafara wa ushindi wake. Haleluya! Na hivyo hakuna pepo mwenye nguvu mbele ya Yesu, hayupo. Ndio maana hata alipokuwa duniani walipomuona tu wanajibaraguza, oh, Yesu, wewe mwana wa Mungu usitutese. Walimjua ya kwamba yeye ni mfalme na ana mamlaka juu yao. Haleluya! Na hivyo mtu wa Mungu, usitishwe na mashetani, usitishwe na majini, usitishwe na shetani. Akikukaribia mkemee. Neno la Bwana linasema katika Yakobo sura ya 4 ya kwamba nanyi mpingeni shetani naye atawakimbia. Haleluya! Unapompinga kwa jina la Yesu, shetani hakai. Hata neno linasema hakuna jina lipitalo majina yote isipokuwa jina la Yesu. Haleluya! Na hivyo ukihisi ibilisi anakusogelea sogelea, mwambie shindwa katika jina la Yesu. Baada ya kuangalia jana na kuona uweza wa Yesu juu ya wafalme wa giza na kuona uweza wa Yesu, na amepewa mamlaka yote na nguvu zote juu ya vyote vilivyoumbwa, vilivyoko juu na vilivyoko chini. Leo tunasoma lingine zuri nililolipatia kichwa kinachosema Mfalme ajaye toka nyumbani. Mfalme ajaye toka nyumbani. Mwambie jirani yako, mfalme ajaye toka nyumbani. Katika somo la leo tutaenda kuangalia sio tu kwamba Kristo ana mamlaka na nguvu juu ya malaika na mashetani na kila kilichopo. Yesu pia ana mamlaka juu ya falme hizi zilizoko duniani, juu ya maraisi, juu ya wafalme, na ya kwamba hivi karibuni atakuja kusambaratisha falme zote hizi zisizo na haki na kusimamisha ufalme wake. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, jioni ya leo watoto wako tunakuja tena, tunakusihi Mungu wetu mwema, kwa njia ya Roho wako Mtakatifu ukatufundishe neno lako tuweze kulielewa na kufanya sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu ninaomba, amen. Kuanzia mwaka 2018 kulianza kuwa na vuguvugu kubwa sana. Vuguvugu hili lilikolea 2018, lakini lilianza vuguvugu hili kuanza kuchipuka tangu 2015. Likasukuma likasukuma 2016 karibu Uingereza yote ikawa imekubaliana na vuguvugu hilo. Vuguvugu hilo lilikuwa ni vuguvugu la Uingereza kutaka kujitoa katika Umoja wa Ulaya. Vuguvugu likaendelea, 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 ikafika wakati mwaka ule 2019, mwaka jana, Uingereza ikaitisha kura ya taifa zima ili wale wanaosema tubaki katika Umoja wa Ulaya waonekane wako wangapi, na wale ambao wanasema tuondoke waonekane wako wangapi, alafu mshindi uamuzi ndio utachukuliwa juu yake. Na kura zile asilimia 51.9 walisema tuondoke Umoja wa Ulaya, tujitenge na Umoja wa Ulaya, na asilimia 48.1 wakasema tubaki. Na kwa sababu ya kura ni wengi wape, basi wananchi wengi katika nchi ile ya Uingereza wakaamua kuondoka ama kuishinikiza serikali yao ijitoe katika Umoja wa Ulaya. Gazeti la BBC mwaka 2019 lina ripoti linasema Europe stand by UK leave vote, kwamba Ulaya walishangazwa na kura ya wananchi wa Uingereza ya kujitoa katika Umoja wa Ulaya. Biggest crisis yet for Brussels, yani changamoto kubwa kuwahi kutokea kule Brussels. Anasema this represented the biggest setback in decade for those who support the idea of European unity. The EU will be changed forever. It has already been dealing with multiple crises in recent years, but this could and probably will dwarf them all. Na tafasiri hili linawakilisha urudiji nyuma mkubwa uliowahi kutokea katika miongo mingi inayosapoti wazo la kuwa na Umoja wa Ulaya. Anasema Umoja wa Ulaya utabadilika milele kwa sababu tayari unakabiliana na changamoto kadha wa kadha katika miaka hii, lakini hili litafanya changamoto zote kuonekana ni kidogo sana ukilinganisha na hili. Tukio hili liliutikisa ulimwengu, watu wakashangaa, sasa mambo yanakuwaje? Mbona Umoja wa Ulaya ulionekana kuwa strong na sasa unaenda kugawanyika? Ikafikia hatua mpaka aliyekuwa waziri mkuu Bi Theresa May akaamua kujiuzuru waziri mkuu. Na unajua kwa Uingereza waziri mkuu ndio kama rais kwa Tanzania. Kwa hiyo akajiuzuru mamlaka yake na akachaguliwa waziri mkuu mwingine. Wakati dunia ikishangaa kitu gani hiki kimetokea, wakati wakiwa hawaelewi bara zima la Ulaya, Marekani, Afrika, Kila kona, wakijiuliza haya mambo maana yake nini? Watu wa Mungu wanaosoma neno la Bwana hawakupaswa kushangaa, maana yote hayo yaliandikwa katika neno la Bwana. Katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 fungu la 4 kuhusu kuja kwa Yesu, Biblia inasema bali ninyi ndugu hammo gizani. Mungu aliweka wazi matukio hayo yote yanayoelekea kufungwa kwa mlango wa rehema. Mungu ameweka ramani, akiwa ameweka wazi kabisa mambo na matukio yote yanayoelekea mpaka wakati wa ujio wa pili wa Yesu. Katika Danieli 2:48, huu ndio unabii uliotimia mwaka jana, na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo. Unabii huu uliotabiriwa zaidi ya miaka 3000 iliyopita unasimama mpaka leo. Na leo tutakwenda kujifunza na kuona ya kwamba mambo hayo yanapotokea yanaashiria nini na yanatuambia nini juu ya mfalme wa amani anayetoka nyumbani. Ndugu zangu wapendwa, katika kitabu cha Daniel sura ile ya pili tutakwenda kuangalia huu unabii unaoelezea mambo mazito kuhusu wakati tuliopo, unaoelezea habari za mfalme ajaye toka nyumbani. Kwa hiyo kama una Biblia yako, fungua Biblia kitabu cha Daniel sura ya pili, na tutajifunza maneno ya Mungu katika sura hiyo katika jioni ya leo. Fungu la kwanza neno linasema, hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Biblia inatuambia kulikuwa na mfalme katika ufalme wa nchi iliyoitwa Babeli. Aliitwa Nebukadneza. Mfalme huyu siku moja aliota ndoto, ndoto isiyo ya kawaida, ndoto iliyofanya usingizi wake ukamwacha. Wangapi walishawahi kuota alafu usingizi ukapotea kabisa? Sasa muulize aliota ndoto gani, atakwambia niliota nafukuzwa na joka kubwa lisilo la kawaida, lilinikimbiza nikaanguka shimoni, nilivyoshtuka sikupata tena usingizi. Mandoto ndoto tu ya kutisha tisha. Mfalme aliota ndoto ambayo ilimuumiza akili kiasi kwamba hakupata usingizi tena. Ndoto ambayo alijua ni ya muhimu, ndoto ambayo alijua imebeba kitu cha maana. Na nataka nikwambie, kwa Babeli ya kale, kwa jinsi ambavyo mfumo wa dini yao uliokuwepo, mfumo wa dini za kusoma nyota, ndoto zilikuwa za maana sana. Na hivyo mfalme kuota ndoto ilitazamiwa lazima wanajimu wake waje waitafasiri kuona miungu imeongea nini na mfalme. Sasa kwa kitendo cha mfalme ndoto ya kustaajabisha halafu ameisahau, ilikuwa ni kizaazaa katika ufalme. Na hivyo mfalme akaita waganga, wachawi, wanajimu wote waliotumia kila mbinu ya kishirikina ili kuja kufanya uganga, uaguzi na uchawi kumsaidia mfalme aikumbuke ndoto yake, lakini pia awaambie, wamueleze tafasiri ya ndoto ile. Kwa hiyo waganga, wachawi, washirikina, wanajimu wote wakawa na mtihani mkubwa. Wa kwanza mmoja, wamwambie mfalme ameota nini, lakini pili wamwambie tafsiri ya ndoto yake. Unajua leo hii wako watu wanajiita watafasiri wa ndoto, wengine wanatumia majini, wengine wanajiita Wakristo, na wameandika vitabu mbalimbali kwamba ukiota umevaa suti nyekundu basi tafsiri yake ni hii, ukiota unaenda sehemu fulani basi tafsiri yake ni hii. Wanatumia unajimu kama Babeli. Wachawi wa namna hiyo hata wakati wa Babeli walikuwepo. Sasa ili watafsiri ni lazima wajue mfalme ameota nini. Na Mungu alivyokuwa na hekima tele alimficha mfalme ameota nini. Na hivyo kila wakipiga nyanga, wakipiga nyanga, wakipiga nyanga, wakipiga nyanga, Ndoto haiji. Wakapiga nyanga, wakapiga janga, wanasoma nyota, wanafanya nini? Ndoto haiji. Na Mungu alitaka kumfundisha mfalme jambo. Unajua leo hii tunapokutana na changamoto, wengi Mungu hatumfanyi kuwa wa kwanza kupeleka hiyo changamoto. Kama alivyokuwa mfalme huyu Nebukadneza alipoota ndoto akakimbilia wachawi, waganga, wanajimu ili kutafuta suluhu ya changamoto yake. Wengi leo wakikutana na changamoto hupita njia hiyo hiyo, hutafuta waganga, wanajimu, hutafuta watu ili wamsaidie, badala ya kwanza kupiga magoti kumtafuta Yehova. Jioni ya leo nataka nikupe ushauri, usifuate njia ya Nebukadneza. Ukipata changamoto mwite Yesu kwanza. Maana ukifuata njia ya Nebukadneza hautafanikiwa kama ambavyo Nebukadneza hakufanikiwa. Katika fungu la 12 la Danieli 2, basi kwa hiyo mfalme akaghadhibika sana, maana hakuna mganga wala mchawi wala mnajimu aliyeweza kumweleza ameota nini. Akaona hasira nyingi, akatoa amri ya kuangamiza wenye hekima wote wa Babeli. Maana anasema, nawalisha bure, mnakaa kwenye makazi ya kifalme, mnavalishwa, watoto wenu wanasoma, ninawapa kila kitu, halafu mnashindwa kunieleza nimeota nini? Takataka kabisa nyinyi. Akakasirika, akaagiza wote wauawe. Sasa amri ya mfalme ilikuwa kali kiasi cha kwamba wote waliotambulika wana hekima katika ufalme wake ilikuwa inawahusu. Na sasa bahati mbaya, katika watu waliotambulika wana hekima walikuweko watu wa Mungu walioishi Babeli. Nao amri ya kifo ikawahusu. Danieli kama mmoja aliyetambulika mwenye hekima akamwendea Arioko, akida wa walinzi wa mfalme, na kumwambia, mbona amri ya mfalme imekuwa kali hivi? Amewatumia waganga, wachawi na wanajimu, halafu anataka atuue sisi sote. Mbona sisi tunaomtegemea Yehova hajatupa nafasi? Sasa akamwambia mfalme, anipatie muda, ninakwenda kumuomba Yehova, na yeye afunue siri ataeleza hii ndoto inamaanisha nini. Haleluya! Danieli hakutegemea waganga, wachawi, wanajimu, alimtegemea Yehova. Haleluya! Unapokabiliana na changamoto, mtegemee Yehova. Nenda kwa magoti kwa Yehova, omba, muite, atasikia. Haleluya! Na Mungu akamsikia Danieli pamoja na rafiki zake, akawaeleza mfalme ameota nini. Na Danieli akamwambia Arioko, tayari Bwana amenijibu, maana Bwana hujibu maombi. Haleluya! Na hivyo usichoke kuomba, usikate tamaa, omba, omba, omba mpaka jambo litokee. Haleluya! Omba, omba, omba mpaka kitu gani? Mpaka jambo litokee. Na Danieli akaenda mbele ya mfalme. Katika fungu la 29 la Danieli 2 anamweleza, wewe e mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako ya mambo yatakayokuwa, halafu yeye afunuaye siri amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa. Aha, kumbe siku hiyo Nebukadneza alianza kuwaza mambo yatakayokuwa. Alianza kuwaza mambo yajayo. Alianza kuwaza what future hold. Alianza kuwaza hivi, baada ya Babeli nini kitafuatia? Na katika kuwaza, akiangalia yeye ndiye utawala wenye nguvu kuliko zote duniani, nani anaweza kuja kuangusha ngome hii ya Babeli? Ndipo akapitiwa na usingizi, na Mungu akamjibu kwa unabii tunaojifunza siku ya leo, ya kwamba Babeli itapita na atakuja mfalme toka nyumbani atakayeleta amani. Haleluya! Ndugu zangu wapendwa, ndoto ya Nebukadneza Ilihusu mambo ya siku za mwisho. Katika Danieli 2 fungu la 28 neno linasema, yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Mambo yatakayokuwa lini? Siwasikii. Mambo yatakayokuwa lini? Sijawasikia kabisa. Mambo yatakayokuwa lini? Siku za mwisho. Na sisi leo tunaishi katika siku za mwisho, siku ambazo tunaona matukio makubwa mbele yetu, siku ambazo hivi karibuni mfalme ajaye toka nyumbani ataonekana. Danieli anamwambia, anaanza kumwelezea kwanza mfalme, umeota nini? Ndoto yako na njozi ya kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi. Wewe e mfalme, uliona na tazama sanamu kubwa sana. Sanamu hii ilikuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana. Ilisimama mbele yako na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ni chuma, na nyayo na miguu yake ni nusu chuma na nusu udongo. Haya, zoezi fupi. Kichwa kilikuwa cha nini? Kichwa madini gani? Siwasikii. Ongeeni kwa nguvu watu wa Mungu. Siwasikii. Kichwa kilikuwa madini gani? Dhahabu. Kifua na mikono, kiuno, miguu, nyayo, chuma na udongo. Ndoto iliishia hapo? Ndoto iliendelea. Fungu la 34. Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake. Jiwe liliipiga sanamu wapi? Miguu yake. Nalo jiwe likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande. Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari. Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake. Na lile jiwe alilolipiga hiyo sanamu likawa mlima mkubwa, likajaza dunia yote. Hiyo ndiyo ile ndoto, nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme. Kwa hiyo mfalme ameelezwa sasa ameota nini, na alipoelezwa tu akakumbuka, kumbe ni kweli nimeota hivi. Sasa ndoto hii tumeambiwa inahusu mambo ya siku za mwisho. Je, ndoto hii inamaanisha kitu gani? Kuanzia Danieli 7:37 Biblia inajitafsiri. Unajua katika unabii wa Biblia, Biblia hujitafasiri yenyewe. Kama tulivyoona katika siku ya kwanza juu ya somo lililokuwa na kichwa kinachosema barua kutoka nyumbani. Tulijifunza katika Petro wa kwanza sura ya 2 fungu lile la mwisho linasema, maana unabii haukuletwa mahali popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu waliyanena wakiwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa unabii haujaletwa kwa mapenzi ya wanadamu, hauwezi kutafsiriwa kama wanavyotaka wanadamu, bali unatafsiriwa na Biblia yenyewe. Bible, it is its own commentary. Danieli 2 fungu la 37 mpaka 38 linaanza kutafsiri mfalme ameota nini. Danieli anaanza kumwambia mfalme sasa, wewe mfalme, u mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme, wewe u kichwa kile cha dhahabu. Aha, kumbe lile sanamu lililokuwa na madini mbalimbali kuanzia fedha, kuanzia dhahabu, fedha, shaba, chuma, chuma na udongo, ni mtiririko wa falme tangu wakati wa Babeli mpaka wakati wa kurudi kwa Yesu. Wangapi tunaelewana? Tupungiane mikono. Aha, kumbe lile sanamu Ni mstari wa muda ulioanzia wakati wa Nebukadneza mpaka wakati wa kurudi kwa Yesu. Kwa hiyo tukielewa tafsiri ya ndoto hii, tutajua ramani ya matukio kuanzia wakati wa Nebukadneza mpaka wakati wa kurudi kwa nani? Kwa Yesu. Kwa hiyo Daniel anatuambia pale inapoanza ramani yetu ni ufalme wa Babeli. Ndiyo, na katika vitabu vya historia vinatuambia ufalme wa Babeli ulitawala mwaka ule 605, ndipo monarchy utawala wa Babeli ukaanza kuwa na nguvu baada ya kuwaangusha Waashuru mwaka 605 mpaka mwaka 539 kabla Kristo hajaja ulimwenguni. Na Babeli ilitawala karibu bara lote la Asia na kuja huku mpaka karibu na Afrika. Ulikuwa na utawala mkubwa uliokuwa na nguvu na ushawishi duniani. Babeli, ule mji wake tu, ndugu zangu wapendwa, ulikuwa na mzunguko wa maili 10 na ulikuwa umezungushwa na ukuta kuuzingira mji wote. Mji huo ndio uliokuwa mkubwa kujulikana katika ulimwengu wa kale, maana ukilinganisha na Rumi ulikuwa ni maili 6 tu, na ukilinganisha na Athens, mji uliokuwa kule Ugiriki, ulikuwa ni maili 4 tu. Kwa hiyo ukilinganisha, Babeli ulikuwa mji mkubwa sana, na kulikuwa na hekalu la Mungu Marduk, maana Wababeli walimwabudu Mungu Marduk. Lenyewe lilikuwa na urefu wa mita 91. Mita 91 ni karibu ghorofa 25. Hilo lilikuwa ni kanisa, hekalu la kumwabudu Mungu Marduk. Katika hekalu hilo ile mimbara ambapo sanamu za Mungu Marduk ziliwekwa ilikuwa ni ya dhahabu safi yenye uzito wa tani 8.5. Tani 8, yani kilo 8,500 ndio zilizokuwa zimetengeneza madhabahu ya hekalu lile. Lakini pamoja na uzuri wote huo, kuta zake zikiwa kubwa, gari mbili za farasi zikiwa zinapishana, pamoja na ukubwa wake huo, Mungu alitabiri ingeanguka. Katika Isaya 13 fungu la 19, na nabii Isaya alitabiri, na Babeli huo utukufu wa falme, uzuri wa kiburi cha Wakaldayo utakuwa kama Sodoma na Gomora hapo Mungu atakapouangamiza. Na hivyo Mungu aliuangamiza ufalme wa Babeli. Na unabii ulisema ya kwamba yoyote atakayetaka kuuinua naye angeangamia. Kwa hiyo yoyote katika historia tangu wakati wa Biblia aliyotaka tu kuanza kujenga mji wa Babeli, na yeye aliangamizwa. Alifiwa na watoto wake, alifiwa na ndugu zake wa karibu, akaacha, maana laana ilikwisha kuwekwa. Hata miaka hivi karibuni alitokea mtu aliyeitwa Saddam Hussein. Katika gazeti la Time linamnukuu, Saddam had himself photographed not long ago in replica of war chariot of Nebuchadnezzar, the Babylonian kingdom, whom Saddam apparently revealed as his hero, despite about of insanity which is reencountered in the book of Daniel. Nebuchadnezzar made his name in history by destroying Jerusalem in 587 BC and driving its inhabitants into 70 years of captivity in its war warning, in its fair warning. Kwa hiyo gazeti lina nukuu ya kwamba huyu Saddam Hussein alitaka aujenge upya mji ule wa Babeli, na yeye mwenyewe hata katika fedha alikuwa anajiita Nebukadneza mpya, yani amekuwa reincarnated, kwamba roho ya Nebukadneza iko ndani yake. Akajipiga picha hata katika gari la farasi la Nebukadneza. Nini kilimkuta? Wote tunajua nini kilimkuta. Falme wake uliondolewa, akanyongwa, akapoteza maisha. Laana iliwekwa, yoyote atakayejaribu kuinua Babeli ataangamia. Na hivyo Biblia inatuambia ufalme wa Babeli ulivyoangamia, ufalme mwingine ulikuja.
Katika Danieli 2:39, na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe. Na huo ufalme uliokuja, Biblia inatuambia ulikuwa mdogo. Kwa hiyo sio kwamba ufalme ulikuwa mkubwa ukaangusha Babeli. Ulikuwa ni ufalme mdogo, ila kwa sababu Bwana alisema Babeli itakoma, iliuangusha Babeli. Kisa cha anguko la Babeli linaelezwa katika Danieli sura ya 5, hasa kuanzia fungu lile la 26, wakati ambapo mfalme wa mwisho wa Babeli Belshaza akaamua kufanya sherehe iliyojawa makufuru. Akachukua vyombo vitakatifu vya Bwana ambavyo baba yake hakuvigusa, akavinywea pombe na kuabudu miungu ya kipagani, miungu ya fedha, miungu ya dhahabu. Mungu akakasirika, na siku hiyo kikatokea kidole kikiandika katika ukuta. Kiganja tu kinatokea from nowhere, kinaandika mene mene tekeli na peresi. Mungu ameuhesabu ufalme wako, amekupima, ameona umepungua, na hivyo amekunyang'anya ufalme wako, amewapatia Waamedi na Waajemi. Usiku huo huo, ndugu zangu wapendwa, Waajemi na Wamedi wakiongozwa na Koreshi. Babeli kulikuwa na mto mkubwa ukiingia, wakachimba mtaro, wakachepusha mtaro, halafu wakayafungulia maji, wakayabadilishia njia. Mto ukapungua, mto ukapungua, majeshi yakaingia katika ile chaneli, maji yakiwa humo, wakaingia katika Babeli iliyokuwa haipitiki. Na katika Danieli 5:30-31, usiku huo Belshaza mfalme wa Kaldayo akauawa, na Dario Medi akaupokea ufalme, naye umri wake ulikuwa miaka 62. Na hivyo ufalme wa Babeli ukaanguka, ukainuka ufalme mwingine huu wa Waamedi na Waajemi, ambao historia inatuambia ulitoka mwaka 539 mpaka 331, ndio uliowakilishwa na kifua na mikono cha ile sanamu. Ufalme huu ulikuwa mkubwa kuliko wa Babeli, maana wenyewe ulitawala toka bara Hindi mpaka Kush huku Afrika. Ulikuwa na majimbo 120. Ufalme huu ulikuwa na majeshi mengi kuliko ufalme wowote uliowahi kushuhudiwa duniani. Lakini historia inatuambia pamoja na wingi mkubwa wa majeshi yao, wanajeshi wao hawakuwa wamefundishwa vizuri kupigana vita. Na hivyo walikuwa wengi, lakini hawana skills, hawana akili za kupigana. Na Danieli 2:39 inatuambia na ufalme mwingine wa tatu wa shaba ukatawala dunia yote. Na hivyo Umedi na Uajemi ukaangushwa, ukaja utawala mwingine wa tatu ulioitwa wa shaba. Na ufalme huo historia inatuambia aliyeangusha Umedi na Uajemi haukuwa ufalme mwingine isipokuwa ufalme wa Uyunani ambao sasa unaitwa Ugiriki. Wayunani wakiwa na jeshi dogo tu la watu waliofundishwa vizuri, waliitwa Spartacus. Hao wanaume ambao tangu utoto wao hawajui chochote isipokuwa ni vita tu. Walichukuliwa toka katika familia zao, walifundishwa kupigana tangu walipokuwa watoto. Jeshi la watu wadogo tu liliangamiza ufalme wa Wamedi na Uajemi katika pambano lile la Pydna lililopigana mwaka 168 kabla ya Kristo. Ufalme wa Waajemi uliangushwa na jeshi dogo tu la Wayunani lililoongozwa na kijana machachari aliyeitwa Alexander Mkuu, aliyeendeleza mapambano ambayo baba yake alimwachia. Kijana Alexander Mkuu yeye alianza pambano, harakati zake hizi za kuongoza Uyunani akiwa na miaka 21 tu, lakini alishinda vita vyake vyote mpaka anafikia miaka 30, ulimwengu wote ulikuwa chini yake. Wanahistoria wanamwandika katika kitabu cha Historical Library, kitabu cha 16 sura ya 12, kuhusu habari zake wakisema, ninaamini kwamba hakukuwa na taifa, mji, watu ambapo jina lake halikusikika. Inaelekea kulikuwa na mkono wa mbingu uliohusika katika kuzaliwa kwake na katika matendo yake. Hadi wanahistoria wanashangaa jinsi alivyokuwa anashinda. Lakini unabii ulikuwa unaendelea kutimia.
Ufalme baada ya ufalme unapita. Biblia katika Danieli 2:40 inatuambia nao Wayunani wasingetawala milele, nao ufalme wao ungekomeshwa. Danieli 2:40, fungua Biblia yako. Na ufalme wa nne utakao kuwa na nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda, na kama chuma kitesavyo hivi vyote, ndivyo itakavyovunja vunja na kuseta ufalme hizi zote. Na hivyo Biblia inatuambia ungekuja ufalme mwingine ambao ungekuwa na nguvu sana, ulifananishwa na ufalme una na nguvu za chuma. Wapendwa, katika historia, maana unabii unaendana na historia, ufalme ulioangusha majeshi ya Wayunani pamoja na bidii yao yote haukuwa ufalme mwingine isipokuwa ufalme wa Warumi. Baada ya Alexander Mkuu kufariki dunia, kwa sababu wanahistoria wengine wanatuambia alifariki na homa, wengine wanatuambia alifariki kwa kuwa alikuwa mlevi kupindukia. Akiwa na miaka 32 tu, ufalme wa Wayunani ukagawanyika katika sehemu kuu nne. Majemedali wake wanne wakagawana sehemu zake nne za ufalme huo, na hivyo haukuwa na nguvu tena kama ulivyokuwa mwanzo. Ulikuwa ufalme uliogawanyika, na hivyo ikaipatia nafasi ufalme wa Rumi kuuangusha. Ufalme wa Rumi ukaiangusha mwaka ule 168, ukachukua hatamu. Mwanahistoria anaitwa Gibbon katika kitabu chake cha Decline and Fall of Roman Empire anaandika, anasema sanamu za dhahabu, za fedha au shaba ambazo huwakilisha mataifa na wafalme wao zilivunjwa na chuma cha ufalme wa Kirumi. Ufalme wa Kirumi ulikuwa ufalme katili mno, ulikuwa hauchukui mateka, ukifika unaangamiza wote. Ufalme huu Biblia inatuambia nao ungefikia mwisho wake. Historia inatuambia kuanzia mwaka 476 ufalme wa Urumi ukaanza kugawanyika. Katika Danieli 2:41, na kama vile ulivyoona hizo nyayo na miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme huo utagawanyika. Na hivyo Rumi, the mighty Roman Empire, Rumi ambayo ilikuwa inatisha kila unapoona bendera zao na alama yao ya tai wakiwa wanatembea, dunia ilitetemeka, nao ulianguka chini. Mwaka 476 baada ya Kristo, ufalme ukagawanyika katika mataifa 10 ambayo hayo ndiyo yanaunda Ulaya ya leo. Na hivyo Biblia inaposema vidole 10 vya lile sanamu ambavyo ni nusu chuma nusu udongo, vinawakilisha mgawanyiko wa ufalme huu wa Rumi uliogawanyika katika mataifa hayo yanayounda Ulaya ya leo. Kati ya mataifa hayo 7 yako hata leo, wakiwemo Wajerumani, Waswizi, Wafaransa, Waitaliano, Wareno na Wahispania. Watatu Waheruli, Wavandali na Ostrogoth, wao hawapo. Tutawaangalia siku nyingine walikwenda wapi. Na hivyo mwaka 476 Rumi ikavunjika, na kuanzia hapo kukawa na kitu kinachoitwa Ulaya ya leo. Sasa Biblia inatuambia katika Danieli 2:43, na kama vile ulivyoona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu. Biblia inatuambia hii Ulaya iliyozaliwa baada ya mwaka 476 wataanza kujaribu kuungana tena wa ufalme mmoja. Na wataanza, Biblia inatupa mbinu, watatumia mbinu ya kwanza, mbegu za kibinadamu. Biblia inamaanisha nini? Biblia inamaanisha ufalme huu utatoa binti, ufalme huu utatoa kijana, wataunganishwa kwa ndoa waoane, ili watengeneze bondi, muunganiko wa kindugu kati ya falme na falme. Mfalme wa Uingereza anamtoa binti yake aolewe na mfalme wa Ujerumani. Mfalme wa Ujerumani anamtoa kijana wake akaoe kwa ufalme wa Uswizi, ili kuunganisha kwa mbegu za kibinadamu. Ilifanyika hivyo sana zama hizo, kuanzia miaka ya 500 baada ya Kristo, wakijaribu kuunganisha kwa mbegu za binadamu.
Wakiunganisha huku na huku, ufalme huu na ufalme huu. Lakini katika fungu hili la 43 Biblia inasema lakini hawatashikamana kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo. Pamoja na jitihada zote za kuunganisha hawakufanikiwa. Vita vilipiganwa, vita ya Waterloo ilipiganwa, Napoleon alipigana vita kujaribu kuunganisha Ulaya, lakini hakufanikiwa. Hitler alipigana vita akijaribu kuunganisha Ulaya na kisha kujaribu kuunganisha dunia nzima, lakini hakufanikiwa. Mwanahistoria mmoja anaandika, anasema, nani alikuwa adui mkubwa wa nguvu ya namna hii? Nani aliyewapinga na kushinda? Hakuna yoyote wala chochote kilichoweza, ila kwa vile Mungu aliingilia kati moja kwa moja. Na hivyo jitihada zao zote za kuungana hazikufanikiwa. Ndio maana hata leo unaona Uingereza, taifa kubwa ambalo lilitegemewa sana na Umoja wa Ulaya, limeondoka katika umoja huo bila sababu za kueleweka. Yaani wameshindwa hata kuelewa imekuwaje kuwaje Uingereza imechomoka. Unabii ulitabiri hawatafanya nini? Hawatafanya nini? Hawatafanya nini? Hawatashikamana. Na hivyo jitihada zao zote zitagonga mwamba, maana neno la Bwana halitanguki. Lakini na habari njema, ninapomaliza somo hili, unabii haukuishia hapo. Unabii unaendelea katika Danieli 2:44 na kusema, na katika siku za wafalme hao, yaani katika wafalme wale wa Ulaya, ufalme huo uliogawanyika gawanyika, ufalme huo ambao tunaona Uingereza imechomoka wakati huu wa mwisho, na katika siku hizo wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utakuwa ufalme na hizi zote, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuharibu, nao utasimama milele. Haleluya! Ufalme huu unaokuja ni mfalme anayetoka nyumbani na si mwingine bali ni Yesu Kristo. Haleluya! Yeye ndiye jiwe ambaye atakuja kuponda ponda falme zote hizi. Petro anapouangalia wakati huo wa mwisho anasema, anaandika, nami nautazamia, tunautazamia ufalme wa Mungu ambao haki itakaa ndani yake. Unajua katika falme za leo hazina haki, wenye haki wanadhulumiwa, wasio na haki ndio wanapendelewa. Ufalme wa Mungu unaokuja haki itakaa ndani yake. Ufalme huu utakuwa ni ufalme wa Kristo mwenyewe. Utakuja kusambaratisha falme zote zinazoonekana ni falme kubwa hivi sasa. Utakuja kusambaratisha Uchina, utakuja kusambaratisha Russia, utakuja kusambaratisha Marekani, utasambaratisha dunia yote na utasimama ufalme wa Kristo Yesu. Mimi ninatamani ufalme wa Kristo unapokuja kusimamishwa niwe raia wa ufalme huo. Sitamani kubaki kuwa raia wa ufalme wowote katika dunia hii, maana zitakuja kuangamizwa na Kristo mwenyewe, kama ambavyo amemwangamiza Ibilisi, amemnyang'anya nguvu zake na kumburuta kama mateka. Atakuja kusambaza na kuangamiza falme zote hizi, falme zilizojaa viburi, falme zitakazotesa watu wa Mungu. Atakuja kuziangamiza zote na atachukua watu wake na kuwaingiza katika ufalme wake ambao hataachiwa mtu mwingine yoyote. Mimi ninatamani niingie katika huo ufalme. Je, wewe unatamani na wewe uingie katika ufalme wa Kristo Yesu? Ufalme ambao yeye atatawala kwa haki milele zote. Umechoshwa na dunia hii na unatamani tu umuone Yesu. Unatamani kuingia katika raha yake. Ikiwa ndio ombi lako jioni leo, simama, anza kupiga hatua, njoo hapa mbele, nitakuombea. Bwana akutie nguvu.
ili uwe raia katika ufalme wake.
Yesu anasema,
Wewe huna nguvu. Karibuni mbele. Kesha ukaombe na uje mwana.
Je mwanangu, alilipa
Jioni leo unasema ninatamani nifanye maagano na huyu Yesu ili ajapo anitwae niwe wake. Dunia na vyote vilivyopo vinakwenda kupita, vinakwenda kusambaratishwa. Atabaki Yesu tu. Ufalme utakaobaki ni wa Yesu tu. Rafiki zetu mnaotutazama toka mbali, ziko namba zinapita hapo chini kwenye skrini yako. Andika namba hizo, halafu wasiliana pamoja nasi. Ikiwa unampa Yesu maisha yako, andika jina lako mahali ulipo, andika nahitaji ubatizo. Tutakufikia na kukuelekeza cha kufanya. Ikiwa unahitaji maombi, unahitaji ushauri, tumia namba hizo kutufikia. Lakini nyinyi ambao tuko hapa kanisani, unasema mimi nilikuwa sijampokea Yesu hapo mwanzo, na nimesikia habari za ufalme wake unaokuja, ufalme wa haki. Ninatamani jioni leo nimpe Yesu maisha yangu. Nyosha mkono wako juu, ninapoenda kuomba nikuombee. Tufumbe macho. Baba na Mungu wetu mwema, jioni leo tena tumekuja kwako sisi watoto wako. Tumesikia habari njema za ufalme unaokuja, ufalme kutoka kule nyumbani, ufalme utakaotawala kwa haki na kusambaratisha falme zote hizi zalimu zilizoko duniani. Baba, ninakusihi ukatufanye sisi kuwa raia wa ufalme huo. Kila aliyoko hapa anayefuatilia matangazo haya toka mbali, na wale hata watakaoangalia baadaye, yoyote anayetamani kuwa raia wa ufalme unaokuja, mfanye Yesu, muaccommodate awe sehemu ya raia za ufalme wako. Lakini wako watu ambao wanasema, Bwana, sisi tunakupa Yesu maisha, sisi tunatamani kubatizwa. Wananyoosha mikono yao sasa, wanasema Yesu, sisi tunakupa maisha. Wengine wako kule vituoni, wananyoosha mikono yao, wanasema Yesu, tunakupa maisha. Wapokee Baba, waingize katika raha yako. Anza kuwafundisha mapenzi yako, ili unapokuja mara ya pili asiwepo miongoni mwetu atakayekosa kuingia katika ufalme huo. Tupatie afya njema, tupatie nafasi, ili kesho tena tuje kusikia na kula toka kwako. Ikiwa mvua itakuwa kikwazo cha kutufikisha na kutufanya tusikie neno hili, izuie ili Bwana isiharibu. Lakini ikiwa itakuwa mbaraka, wewe mapenzi yako yatimizwe. Katika jina la Yesu tunakutukuza na kukushukuru. Amen.
Umwendo gani nyumbani?
Imani 2020.
Mlimani 2020.
Umwendo gani nyumbani?
Naam, hivi ndivyo anavyomaliza mwinjilisti Godfrey Machota jioni hii ya leo, na mibaraka ya mahubiri haya yakiwa yanaendelea.
Naam.
Ndio kwanza tukiwa katika juma la kwanza la mahubiri yetu yatakayodumu kwa majuma matatu. Tunao watu wanaotufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Tunaye Wilfred Salia anasema nawapata vizuri, Mungu atukuzwe sana. Grayson Joseph anasema amina. Witness Neema yeye anasema barikiweni sana, nawapata vizuri sana.
nikiwa Kitunda. Mungu awatie nguvu katika kazi yake. Amina. Lakini pia tunaye Bahati Elisafi, yeye anasema Mungu akubariki mtu wa Mungu, tunabarikiwa. Amina. Muendelee kubarikiwa zaidi kadiri ya mapenzi ya Mungu.
Asante sana. Huyu ni Pastor Methusela Masunga anasema anabarikiwa sana na Mungu atukuzwe sana sana.
Amen.
Tunaye Gaston Cosmas anasema yuko Nachingwea, anatupata vizuri kabisa. Yupo kaka Vincent Magiri anasema nawapata vizuri sana. Mungu awabariki sana.
Amina. Amen. Namna hii ndivyo tunavyoaga jioni hii ya leo. Tunapenda kuwakaribisha tena hapo kesho, siku nyingine tena ya mfululizo wa mahubiri haya yanayoenda kwa jina la U Mwendo Gani Nyumbani, kutokea hapa katika kanisa la Adventista wa Sabato Mlimani.
Nyumbani.
Langu jina ni Princess Atieno.
Ibrahim Zawadi Deule.
Tukutane tena hapo kesho muda na wakati kama wa leo. Barikiwa, usiku mwema.
Usiku mwema.